Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital. Karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa toleo maalum la Sunday News, lakini pia HabariLeo, gwiji la habari Tanzania toleo maalum la Jumapili, pamoja na lile gazeti la michezo ambalo linatoka kwa wiki mara moja, gazeti la Sport Leo ambalo nalo limesheheni habari mbalimbali. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Sasa acha nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele leo Jumapili ya Juni 27 mwaka 2020, tukianza na gazeti la Sunday News katika ukurasa wa mbele kubwa kabisa ambalo limepewa kipaumbele, Rais ampongeza uhodari wa Majaliwa, bosi mpya aifumua TAKUKURU Arusha. Hiyo ni nyingine nayo ambayo imepewa kipaumbele. Ameifumuaje? Basi jipatie nakala ya gazeti lako la Sunday News ili uweze kupata undani wa habari hiyo. Safari za anga kimataifa zajiandaa kuanza, hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele. Yanga yashinda na kuishusha Azam FC, lakini Simba kutawazwa ubingwa leo. Hiyo ni nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma. Mashabiki wazuiwa kushuhudia Simba ikitawazwa bingwa. Hiyo ni nyingine nayo ambayo imepewa kipaumbele huko katika gazeti la Sunday News. Katika gazeti la HabariLeo toleo maalum la Jumapili, gwiji la habari Tanzania, kesho ni darasani, shule binafsi hakujatulia. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. TAKUKURU Arusha yafumuliwa, lakini kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele pia katika ukurasa wa mbele, Magufuli ampongeza Majaliwa kwa uhodari. Hii utaisoma katika ukurasa wa 7. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele. Yanga yaishusha Azam FC, hiyo ni kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti HabariLeo. Mashabiki ruksa Simba na Prison, hiyo ni nyingine nayo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma. Ronaldo afunga bao lake la 23 Juventus, habari hii utaipata katika ukurasa wa 22. Sasa tukihamia katika gazeti la Sport Leo ambalo nalo limesheheni habari za burudani pamoja na michezo katika ukurasa wa mbele, kubwa kabisa ni ubingwa wa kihistoria Simba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Yanga yaishusha Azam patamu, habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Lakini rekodi gani ambayo Liverpool imeweka kwenye EPL msimu wa 2019 2020, hiyo ni nyingine nayo ambayo utaipata katika gazeti la Sport Leo. Lakini pia kuna makala nzuri na tamu, masihara pia husaidia wapendanayo, utaipata katika ukurasa wa 6. Hayo ndio yale ambayo yamepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu pendwa kabisa. Niendelee kukuhusia kuwa hakikisha unajipatia nakala ya magazeti haya ili uweze kusoma taarifa nyingine nyingi ambazo zimechapishwa humo. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.